Ya na niko naishi kijiji cha Kitefu pembeni ya reli pambana na kijiji cha Kilima Moja. Nikapigiwa simu kuwa kuna moto umeshatokea, hebu tupe msaada, na nikachukua msaada, nikachukua vijana kama 10 hivi, nikaja nao moto huo, tukaanza kupa moto huo, jamani, moto huo, moto huo, na ndio tunaangalia mpaka sasa hivi hatuwezi kujua chanzo ni nini, labda tupate. Kwa kweli ukubwa ni ukubwa mingi kabisa, kwa sababu imechoma shamba la Maiki, ambaye shamba la Maiki nakumbuka kuwa kama ni eka 100. Eka limeungua lote, maana nikutana nalo shafika TANESCO, ikapita TANESCO upande wa juu, alafu na sisi tukaja hivi tukatokea huko na Wasava, tuko na Tasha hapa sasa hivi ya bado moto unawaka, ndio unasikia huko na nguruma huko. Sasa nataka kuingia hoteli ya nani ya yule binti pale ya Kristo. Ah, umeshafika? Ah, hujafika kule.
Asante. Mimi naitwa kwa majina yangu naitwa Mnambwe Ndeura Palanjo. Pia nimefikiri tumefika kwenye tukio hili la moto. Sisi tuko kijiji cha Migandini, kitongoji cha Magadini. Lakini pia hawa ni kama wenzetu, ndugu zetu, marafiki zetu, pia tuseme ni majirani. Sasa pia tulipofika kule tumeona, tumepigiwa simu kwamba kuna athari ya moto, kwamba kuna moto umekuwa mkali sana huku, kabidi tuwahi huku kuja kuzima moto. Pia nafikiria athari, hamna athari yoyote iliyo athiri moto, lakini pia kilichoathirika tu ni sehemu ya misitu kama msitu.
Ni mashamba ukubwa gani?
Kama tuseme kama eka 1000 hivi. Pia ndio mpaka sasa hivi tunafanya upelelezi kujua chanzo cha moto ni nini, maana ndio sasa hivi pia hapo sijaweza kujua, maana pia tulipofika sisi hatujaweza kujua kwamba chanzo ni nini, lakini pia tumeendelea kupambana na moto.
Mimi naitwa Jonas, ni mfanyakazi wa hapa shamba la Doli. Moto ulianza muda wa saa 5 nikiwa kazini, tukapata taarifa kwamba kuna moto umewaka shamba la chini, tukajitokeza kwa ajili ya msaada kuja kuzima. Tumeipambana jinsi ilivyo, tumeweza kuzima kwa asilimia zake, japo hujazimika sana kama unavyoona bado unaendelea kuwaka, lakini tumejitahidi kwa hapo tulipojitahidi kama wananchi wa Kilima Moja na eneo la Kitefu, tukapambana kwa ajili ya kuondoa janga la moto. Kwa athari ni kama hivi, mandhari yetu imepotea, yule kijani kilichokuwepo hakipo tena, imekuwa ni kama giza sasa. Kwa shamba la Doli ni kubwa, lakini kwa eneo ambalo limewaka ni kubwa kidogo, japo ni kama nusu ya shamba. Ni shamba la Maiki, ni mzungu wetu ambao naye ni tajiri ambaye anatufanya tunakuwezidi kupata riziki.